Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na viongozi wa ulimwengu katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki hii mjini New York wameeleza wasiwasi wao juu ya uhaba wa chanjo na jinsi janga la COVID-19 limetishia juhudi za kufufua uchumi na kuongeza kutokuwa na usawa katika ulimwengu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia aeleza wasiwasi wake katika hotuba yake ya kila mwaka ya hali ya ulimwengu wakati wa mkutano huo wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa viongozi wa nchi zipatazo 193. Hao ni wanachama wa jumuiya hii duniani kote. Tuungane basi na mwenzangu Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Rais wa Marekani Joe Biden katika hotuba yake kwa viongozi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema hatua za pamoja na dhamira ya kisiasa inahitajika kumaliza janga hilo. Alisema utaratibu mpya unahitajika kufadhili usalama wa afya ulimwenguni dhidi ya vitisho vya siku zijazo.
We've lost so much to this devastating pandemic.
Tumepoteza sana kwa janga hili baya ambalo linaendelea kuchukua maisha ulimwenguni kote na linaathiri sana uhai wetu. Tunaomboleza zaidi ya watu milioni 4.5, watu wa kila taifa kutoka kila hali. Kila kifo ni maumivu ya moyo na mtu binafsi. Lakini huzuni zetu kwa pamoja ni ukumbusho wa uchungu kwamba maisha yetu ya baadaye yanategemea uwezo wetu wa kutambua ubinadamu wetu wa kawaida na kutenda kwa pamoja.
Marekani siku ya Jumatano iliahidi kununua dozi za chanjo milioni zaidi ya 500 za COVID-19 ili kuchangia nchi zingine, kwani imekuwa chini ya shinikizo kubwa kusambazia chanjo hizo nchi zingine ulimwenguni. Bara la Africa linabeba mzigo mkubwa zaidi wa uzalendo wa chanjo. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo aliwaambia mkutano huo siku ya Jumatano. Karibu Africa milioni 900 bado wanahitaji chanjo ili kufikia idadi ya asilimia 70 inayopatikana katika maeneo mengine ulimwenguni.
A majority of the wealthier world vaccinated.
Idadi kubwa ya watu katika mataifa tajiri wamepatiwa chanjo. Zaidi ya asilimia 90 ya Waafrika bado wanasubiri kupatiwa kwa mara ya kwanza. Huu ni uadilifu uliopo katika dunia yetu. Inasikitisha. Tumepasi mtihani wa sayansi, lakini sasa tunapata alama F katika maadili.
Viongozi kutoka mataifa yanayoendelea wameonya kuwa chanjo inayofichwa na nchi tajiri inaweza kusababisha aina mpya ya virusi vya korona.
We can and must do more.
Tunaweza na lazima tufanye mengi zaidi kuharakisha usambazaji wa chanjo Africa. Kwa kufanya hivyo, dunia nzima itanufaika. Hatua chanya kutoka kwa washirika mbalimbali na makampuni kuelekea katika kujenga uwezo wa uzalishaji wa chanjo, haya yote yanakaribishwa.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba Africa haihitaji misaada. Alisisitiza hata hivyo katika hotuba yake kwa mkutano juu ya hitaji la bara zima la Africa kufaidika na ushirikiano wa kujenga na wa kunufaika pamoja.
L'Afrique n'a pas besoin d'aumône.
Africa haitaki misaada. Africa inapambana kupata fursa kuwa na uhuru na hatua katika dunia ambayo siku zote iko katika ushindani wa kusonga mbele na kuchangia zaidi katika maendeleo jumla kwa ubinadamu. Africa inahitaji ushirikiano wenye nguvu na unamnufaisha kila mmoja ili kutumia vyema sana utajiri wake wa rasilimali za asili.
Doté d'infrastructures de développement.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alizitaka nchi zingine kutoa chanjo kwa nchi zingine zinazohitaji katika hotuba yake iliyorekodiwa mapema Jumatano. Kenyatta pia alitaka ongezeko la kiasi katika uwekezaji na uhamasishaji wa teknolojia kwenda Africa kama sehemu ya ujenzi wa baada ya janga.
At the heart of the global effort to building back better,
Katika kiini cha juhudi za ulimwengu za kujenga bora zaidi, lazima tufanye mabadiliko ya kimuundo ambayo yatawezesha ongezeko kubwa la uwekezaji na uhamishaji wa teknolojia, na hii sio kama upendo, lakini badala yake inaendeshwa na maslahi ya kibinafsi na mshikamano.
By enlightened self-interest and solidarity.
Mwaka uliopita hakuna kiongozi alijikuta kwenye mkutano kwa sababu ya COVID-19, lakini mwaka huu licha ya janga hilo bado kuwepo zaidi ya watu 100 wa serikali na mawaziri kadhaa wamepangwa kuzungumza kutoka kwenye jukwaa la mkutano mkuu wakati wa mkutano wa ngazi ya juu ambao unaisha Septemba 27.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kwake Harrison Kamau ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali usikose kutafuta habari nyingine kwa mitandao yetu mbalimbali, Twitter, Facebook, Instagram na kwingineko. Tuungane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.